Mambo ambayo unapaswa kuyafanya kufurahia rehema za Bwana ama viungo vya rehema za Bwana katika maisha yetu. Wana wa Mungu lazima tujue. Najua tunaongea na wengi, wanangu wenye wako kwenye magroups zetu, karibuni katika ibada hii. Na Mungu awabariki wengi ambao nimeendelea kupokea shuhuda zenu, yale ambayo Mungu anayafanya katika maisha yenu kupitia mfungo huu wa kuinua waokozi. Nataka tujue wana wa Mungu ya kwamba maisha yetu ni rehema za Mungu tu. Kiwango cha rehema za Mungu kinachofanya kazi katika maisha yako kinaamua kiwango cha maisha yako. Kila kitu katika maisha yetu kinategemea rehema za Bwana. Eneo lolote ambalo unaona kushindwa, hauoni mpenyo, angalia vizuri, umepungua katika rehema au neema. Haya maneno matatu yanakwenda pamoja: rehema, neema na kibali cha Bwana, yanaenda pamoja. Katika hizi siku 7 tunaangalia ni namna gani tutapandisha, tutainua kiwango cha rehema, neema ya Bwana katika maisha yetu. Soma Warumi sura ya 9 ule mstari wa 15 na 16, Warumi 6 9, Warumi 9 mstari wa 15 na 16. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemie, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Mungu atachagua kukurehemu leo. Sema amina ili iwe ya kwako. 16 anasema basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, si katika uwezo wa yule atakaye, wala yule apigaye mbio, bali ni kwa yule amrehemuye, yani Mungu. So unaweza kutaka kufanya mambo makubwa, unaweza kutaka kufanya mambo mazuri, lakini bila rehema za Mungu hauwezi kwenda. Sio kwa yule atakaye. Ni watu wangapi wametaka kuwa watu fulani kwenye maisha? Sio kwa yule apigaye mbio. Ni watu wangapi wanajihangaisha usiku na mchana kutafuta? Maandiko yanasema ni yule amrehemie. Mungu akikurehemu wala hauhitaji kutumia nguvu, maana nguvu ni rehema za Bwana. Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala sio watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Yaani mtu yeyote ambaye Mungu anachagua kumrehemu, haijalishi una mbio hauna mbio, haijalishi wewe ni hodari si hodari, haijalishi una hekima hauna hekima, haijalishi una ufahamu wa kutosha hauna, haijalishi una ustadi hauna ustadi, Haijalishi una upendeleo hauna upendeleo, Mungu akichagua kumrehemu mtu anakufanya chochote. Pokea rehema za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Korinto wa pili 9 mstari wa 8. Korinto wa pili 9 mstari wa 8. Nimesema haya maneno yanaenda pamoja. Chimbuko ni rehema za Bwana. Hapo ndipo neema ya Bwana inapotokea. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila namna, kila neema kwa wingi. Angalia vizuri, kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Nao anzia ule mstari wa 7 ili uelewe anachosema. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na angalia, watu wengi hawajui ya kwamba kutoa hakutaleta tu pesa kwako ama kile ulichokitoa. Moja ya vitu ambavyo kutoa au kuwa mtoaji kunafungua mlango, unakufungulia mlango wa rehema za Bwana. Na hapa amesema neema ya Bwana. Neema ya Bwana ni uwezo wa Mungu. Anasema mstari wa 8, sasa tuelewe vizuri. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. So kila eneo la maisha yako linahitaji neema yake. Kuna neema ya kufanikiwa kwenye ndoa. Kuna mtu ana neema kabisa katika eneo. Kuna neema ya biashara. Kila unachogusa kinastawi. Wana wa Mungu, kuna neema ya uzima. Leo tuko hapa kwa sababu ya neema ya uzima. Sema amina iliyo hai. Kuna neema ya kuwalea watoto. Kuna mtu mkono wake wa kulea, yaani watoto wanaotoka kwenye mikono yake sio wa kawaida. Lakini kuna wengine hawana neema, wanajua kuzaa lakini wakanyimwa neema ya kulea. So watoto wanaotoka kwao hawana neema. So maishani hawezi kwenda mbali. Anasema Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Nataka nikuambie, kuna Mungu anaweza kumwaga rehema au neema katika maisha yako kwamba usiwe na uhitaji wa chochote. Kila unachowaza Mungu anakupa. Kila unachotaka kipo. Kwa nini? Kwa sababu ya rehema za Bwana. Mnakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu akamwambia Musa, nitawajalia rehema au neema. Na kwa sababu anasema na Mungu akawapa kibali ama neema au rehema machoni pa Wamisri, wakawapa kila walichohitaji. Yaani kibali cha Bwana bila kujali wamefanya nini, wakapewa kufadhiliwa machoni pa Wamisri. Leo ninaomba katika jina la Yesu, tunapomaliza hizi siku 7, kuna kitu kitaonekana kwenye maisha yako hakikuwa kinaonekana kabla. Kitaitwa kibali cha Bwana. Itaitwa kibali cha Bwana. Kinaitwa kibali cha Bwana. Zinaitwa rehema za Bwana. Nasema rehema za Bwana. Inaitwa neema ya Bwana. Kama unaamini sema amina iliyo hai.